Asante ndugu zanguni, wanahabari, ndugu zanguni viongozi wa vyama vya siasa, wananchi wote wa wilaya yetu ya Nachingwea na wadau wote wa uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024. Naungana nanyi wote tena kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi hii na wakati huu, kwa kutupa afya njema na uhai. Ndugu zanguni, mnajua tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka huu 2024, na uchaguzi wetu huu unafanyika kwa nchi nzima na unatarajiwa kufanyika tarehe 27 Novemba 2024. Hivyo basi, Nachingwea ikiwa sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na yenyewe inashiriki katika uchaguzi huu unaotarajiwa kufanyika tarehe 27 Novemba 2024. Kwa hiyo ndugu zanguni, mnajua tupo kwenye maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa na zoezi lililo mbele yetu sasa ni uandikishaji wa orodha ya wapiga kura kwenye maeneo mbalimbali ya halmashauri yetu. Tuna ratiba yetu ya uchaguzi ambayo tuliwasilisha pia kwenu, na ratiba yetu ya uchaguzi inaonyesha zoezi la kurejesha fomu na kugombea uongozi ilipaswa kufanyika kuanzia tarehe 1 Novemba 2024 hadi tarehe 7 Novemba 2024. Hii ni ratiba yetu ya awali ambayo tunayo. Inaeleza zoezi la kuchukua na kurejesha fomu za wagombea uongozi ilipaswa kufanyika kuanzia tarehe 1 Novemba 2024 hadi tarehe 7 Novemba 2024. Ndugu zanguni, napenda kuwajulisha kuwa kuna mabadiliko ya msingi yamefanyika katika zoezi hili la kuchukua na kurejesha fomu. Hivyo tarehe rasmi ya kuchukua na kurejesha fomu itakuwa kuanzia tarehe 26 Oktoba 2024 hadi tarehe 1 Novemba 2024. Kwa hiyo ratiba, mabadiliko ya msingi yaliyofanyika katika zoezi la kuchukua na kurejesha fomu za kugombea uongozi kutoka tarehe 1 Novemba 2024 tarehe 7 Novemba 2024, zoezi la kuchukua na kurejesha fomu litakuwa tarehe 26 Oktoba 2024 hadi tarehe 1 Novemba 2024. Mabadiliko haya yamefanyika kuzingatia maoni ya wadau na pia yamezingatia kanuni ya 17 kipengele kidogo cha kwanza na cha pili cha kanuni za uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji na mwenyekiti wa kitongoji katika mamlaka za wilaya kwa mwaka 2024. Hivyo basi ni vyema ndugu zanguni mkaelewa mabadiliko haya na kujipanga kwa kuzingatia mabadiliko husika. Kwa kuwa bado tunaendelea na zoezi la uandikishwaji wa wapiga kura, natoa wito kwenu kuendelea kuhamasisha wananchi na wanachama wa vyama vyenu kujitokeza kwenye vitongoji vyao na kujiandikisha ili waweze kushiriki uchaguzi. Vile vile naendelea kusisitiza na kuomba ushirikiano baina yenu na ofisi ya msimamizi, na ninawahakikishia ofisi ya msimamizi ipo wazi katika kupokea maoni, ushauri au changamoto zozote za kiuchaguzi. Asanteni kwa kunisikiza. Karibuni sana halmashauri ya wilaya ya Nachingwea. Asante.
Kwa wito huu ambao umetuita wadau wa vyama vya siasa, ikiwa ndio wenye jukumu kubwa hili la uchaguzi katika serikali za mitaa. Kwanza niseme tumepokea mabadiliko ya tangazo, kwa sababu sisi tumekuja kwako kupokea, kinachotoka lazima tukipokee. Tumepokea na tutakwenda kukaa tuone namna gani tunajipanga ili tuendane na ratiba. Hilo ni jukumu letu. Dada yangu hapa alikuwa ananichokoza, anasema kwa kuwa chama tawala nimepata. Hapana, taarifa na kwanza naipata na mimi ndo kaona muda mkubwa niliinama sana, lakini wajibu wangu ni kupokea. Ukitoka hapa nikajua namna gani najipanga ili tuendane na ile ratiba. La pili, nipongeze Mheshimiwa Mkurugenzi kwa jitihada mnazozichukua pamoja na maafisa wako wa uchaguzi. Tunaona katika maeneo mnapita, mnatoa maelekezo. Changamoto ambayo tumeiona hapa ya asilimia kuwa bado ndogo, zipo sababu ambazo zinasababisha. Kwanza, uelewa wa watu wetu, kuona bado siku zipo nyingi, lakini tunajua Mazingira ya Nachingwea Jumamosi na Jumapili ni siku ambazo zinakuwa ni watu sisi tumezoea starehe sana. Ni siku za miziki, sherehe na nini. Kwa hivyo tunapoona Jumamosi na Jumapili ilivyokuwa, lakini jana leo utaona mabadiliko. Na sisi kwa nafasi zetu kama vyama, mimi kwa nafasi yangu kama Chama cha Mapinduzi, nachukua fursa hii kuhakikishia kuwa mtaona mabadiliko makubwa ndani ya siku mbili hizi, kwa sababu tunaendelea kupeana hamasa, tunaendelea kupita kutoa maelekezo.
Majina naitwa Ramadhani Hamisi Chilumba, katibu wa Chadema wilaya ya Nachingwea. Leo tarehe 16 mwezi wa 10 tumekuwa na kikao cha muda mfupi na msimamizi wa uchaguzi wilaya ya Nachingwea. Tulikuwa na kikao cha kupokea taarifa mabadiliko ya zoezi la kuchukua na kurejesha fomu. Awali tulikuwa na mchakato wa tarehe 1 mpaka tarehe 7 kwa tukio moja la tarehe 1 kuchukua, zingine kwa ajili ya kurejesha. Lakini leo tumepata taarifa ya zoezi hilo kutoka tarehe 1. Mchakato wa kuchukua fomu utaanza tarehe 26 mpaka tarehe 1. Ongezeko likiwa kuchukua na kurejesha kwa muda wote wa siku 7. Ni siku mzuri kwa mabadiliko, lakini changamoto yake tumerudi nyuma. Kule mwanzo tulikuwa tunajiandaa na tarehe 1 hadi tarehe 7, sasa tunalazimika kujiandaa tarehe 26 mpaka tarehe 1. Kwa hiyo sisi kama chama tumepokea, tunakwenda kuchekecha ratiba zetu kwa ajili ya kurudisha muda wa kufanya chaguzi zetu za ndani ili kupata wagombea moja moja zenu wakachukue fomu za serikali. Moja, tuwapongeze serikali kwa kuondoa wimbi la kuchukua fomu siku moja kwa nchi mzima, maana tulikuwa na tukio la siku moja tu kuchukua, lakini leo tuna tukio la siku 7 kuchukua na kurejesha. Hilo tunalipongeza, lakini changamoto iliyokuwa nayo sasa ni kwenda kuchezea ratiba zetu kwa ajili ya chaguzi zetu za ndani ili tumpate mgombea. Kama tunavyojua wagombea wanaweza kuwa watatu, wanne kwenye eneo moja, lazima tumpate mtu mmoja kwenye chaguzi zetu za ndani. Kwa hiyo hilo tunaenda kulifanyia kazi sisi kama chama.